Hali ya umeme, upatikanaji wa hali ya umeme nchini. Ndugu washiriki, hadi kufikia mwezi Julai 2025, Tanzania ilikuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2720. Vile vile mahitaji ya juu ya umeme kwenye gridi ya taifa yalifika megawati 1921 pekee. Hii inaonyesha kuwa bado kuna ziada kubwa ya umeme. Ukichukua jumla ya umeme wote tulionao zaidi ya megawati 4000, basi mahitaji ya juu yaliyowahi kufikiwa ni 1921. Maana yake ni kwamba bado tuna umeme mwingi tena wa ziada ambao tunaweza tukautumia kwa ajili ya matumizi mengine. Iacheni kazi watetee wakati wote. Ninyi mfanye kazi moja kama shirika, kuwapa huduma Watanzania, kuwaondolea kero. Leo Watanzania umeme unapokatika wanajua kabla na wanajua baada ya muda gani umeme utarudi. Tena wakati mwingine badala ya kupiga simu wakilalamika, wanakupigia simu wakisema kuwa walisema umeme utarudi na dakika 45, imefika na dakika 42. Maana yake ni kwamba wana uhakika kile walichoambiwa na TANESCO kitatokea muda si mrefu. Kachapeni kazi, kafanyeni kazi. Fanyeni kazi moja tu ya kumwangalia mteja wenu, achaneni na mambo mengine. Mkimhudumia mteja wenu, huduma ikapatikana ikaimarika, kila mtakachohitaji kitapatikana. Kila mfanyakazi wa TANESCO aone aibu kuwa na kuni nyumbani kwake au mkaa nyumbani kwake kwa ajili ya kupikia. Aone fahari kutumia umeme, ili unapowaambia watu wengine, wewe uwe mfano wa kuyaishi hayo unayoyazungumza, uhubiri injili unayoiishi. Bado tuendelee kuhakikisha kuwa kukatika kwa umeme kunatokana tu na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, zile zilizo ndani ya uwezo wetu tuzidhibiti. Na mimi nataka niwahakikishieni kuwa kwa mikakati tulionayo, mipango tulionayo, hili mnaliweza, mmeweza mengi makubwa, naamini kuwa hata haya mengine mtaendelea kuyafanyia kazi.